Dagaa wakinyeshewa athari yake ni wanaharibika, wanaoza, wanaingia wadudu, hao ni wakumwaga tu, kwa wanakuwa na sio tu biashara, unapata hasara. Kwa serikali tunachoomba tuboreshewe ni jengo la abiria na jengo la kuhifadhia mazao.
Kwenye swala la mkopo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano wa mkopo watuletee, kwa sababu na sisi tuna mitaji midogo midogo, wakituletea mkopo itakuwa kidogo wametunyanyua.
Nahodha Musa Mandia ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC. Hapa anaeleza kuguswa na changamoto hizo za wananchi na kutoa ushauri huu kwa mamlaka za bandari.
Kwamba wanatengeneza vyoo vya kutosha, watengeneze sehemu ya abiria kujihifadhi, na wasitengeneze kitu cha muda. Kama ramani zipo, feasibility study imeshafanyika, basi wanaweza wakaanza na hiyo shed kwa ajili ya abiria ili wapate sehemu ya kujihifadhi.
Suala la ulinzi na usalama wa bandari ikiwemo vifaa vya kuelekeza vyombo vya majini nalo halijaachwa nyuma.
Pamoja na hayo basi wahakikishe kwamba suala zima la ulinzi na usalama wa bandari zetu unaimarishwa, lakini miundombinu ambayo inaweza kuelekeza vyombo vinavyokuja usiku, kwa mfano leading lights, zipatikane katika maeneo haya kwa meli ambazo zinakuja usiku wa manane, wao wanaweza kutambua kwamba sasa tunaelekea bandari kadhaa kulingana na taa ambazo zitakuwa zimewekwa katika eneo hilo.